Mama. Ai. Ah. Ah. Mkulu. Kulungwa. Ah. Mkulu.
Adhabu niliyokupa haijakutosha eti?
Ah ah. Yaani Mkulu, Kulungwa, ukisema kwamba adhabu mimi umenipa haijanitosha Mkulu, unakuwa unanikosea. Kwa sababu mimi najua umeambiwa tu maneno mabaya mabaya, mabovu mabovu ili mimi na wewe tukosane. Lakini tusifike mbali Mkulu. Ujio wangu huu mimi nimekuja kwako uweze kunitoa ile lishipa Mkulu. Hakuna jambo jingine lolote baya, na hali kwa mimi nimeiba chupa ni uongo, ni uongo Mkulu. Nilikuja hapa mimi.
Adhabu niliyokupa haijakutosha.
Eh?
Sasa
Sasa Mkulungwa, kweli mimi ukiamua kunipa tena adhabu nyingine mimi sina kufa. Hivi ningekuwa mimi nimekuibia chupa yako kwenye kilinge chako, mimi ningeweza tena kuja hapa kwako? Pengine sawa, unaweza ukahisi nimekuja hapa maana unaona sana na mambo mengine pengine sawa, lakini sina hayo mambo Mkulu.
adhabu ninayokupa sasa, utaishi katika hii chupa.
Wewe niache, niache. Oh,
Ondoa shaka. Najua ulichokiota na ninajua umetumwa na jamii ya nyoka ukafate chupa kwa mganga, na endapo utafata walivyokuambia jamii ya nyoka, itakuwa ni hatari juu yako, na ulichokiota kwenye ndoto kitakutokea kweli. Kwa hiyo usije ukafata chupa kwa mganga, itakugharimu maisha yako.
Jamani, mimi mbona unanionelea huku natumwa hivi, huku nafanya hivi, na kiukweli nashukuru Mungu ile imekuwa kama ni ndoto. Pengine saa hizi ningekuwa napumulia mipira, napumulia chupa, ningekuwa nipo ndani ya chupa. Kiukweli kitendo kile nashukuru sana ni ndoto, lakini kila siku unakuwa ni mtu wa kunifuatilia fuatilia na kuongea mambo unayotaka kuyaongea mwenyewe. Ila leo umezungumza pointi, pengine ningepotea kabisa. Aya, ndugu yangu, naomba uwe ndugu yangu peke yangu, ikiwezekana kivyangu vyangu, hata rafiki yangu. Unaonaje ukaniambia wewe ni nani, ili sasa niwe sikudharau dharau tena?
Nataka uniahidi hutaenda kufuata chupa kwa mganga, nami nitakwambia mimi ni nani.
Hapa kwenye kukuahidi ni sawa, naweza nikakuahidi ni kweli, lakini tambua mimi mwenzako nafanya yote kwa sababu ya mapenzi. Upwiru ndugu yangu unasababisha mimi niende kule, nimeahidiwa zawadi nono, japokuwa hapa nina kimshipa, siwezi hata kufanya mambo mengine, japo aliniambia kwamba ukiwa na kimshipa najisikia vizuri. Sasa sijui najisikia vizuri kweli au unanipelemba tu. Sawa, lakini nitajikaza kucontrol hisia zangu. Sitoenda mimi huko kwa mganga, sitoenda kuchukua hiyo chupa. Naweza kawa wewe ni muhimu sana kwangu baadaye.
Punguza tamaa, ila fata nilivyokuambia. Itakugharimu endapo utaenda kuchukua chupa. Jamii ya nyoka sio nzuri kwako, na mimi ni mtu mzuri sana kwako, nahitaji kukusaidia.
Sawa, kwani wewe ni nani lakini?
Mimi ni malkia wa ndoto na sipo peke yangu, tupo wengi, ila mimi ndo nina jukumu kubwa la kukusaidia wewe.
Kumbe wewe ndio malkia wa ndoto. Ndio maana ndoto yangu umewahi kuijua. Inawezekana hata hii ndoto umenipa wewe. Sawa, nipo tayari. Na vipi kuhusu huu mzigo sasa dadangu? Ndoto wa ndoto.
Punde si punde nitatoa, lakini kumbuka mimi ni mtu muhimu sana kwako na wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Tumegundua kuwa una uwezo wa kutafsiri ndoto. Unaweza ukatusaidia kwa hilo, nasi tutakusaidia. Tutakusaidia, utaweza kupata mali, pesa na ukatoka kwenye huo ujinga wako.
Hapo sawa kweli, kama tutakuwa mnanisaidia kupata ndo kujua ndo nini, kupata pesa nini, mimi nashukuru sana, ila isije ikawa na nyie mnanisaidia mna lenu kubwa pengine kwenye hilo. Ndio maana siku zote kumbe huchoke kunishauri, inawezekana kweli damu zetu zikaoana. Nitoe lakini msisahau jamani, sawa?
Kuhusu hilo usijali, tutakutoa na tutakuongezea uwezo zaidi wa kutafsiri ndoto.
Sasa nikishakuwa na pesa ninaweza kuwa na mademu tena au ndo nisiwe na mademu tena jamani?
Kwanza punguza tamaa, umetanguliza mademu kuliko chochote. Punguza tamaa, nikikuangalia una tamaa sana ya mademu kuliko pesa.
We. Mungu nashukuru mimi. Haya. Kwa hiyo tunaanzia wapi?
Kuhusu hili wala usijali, muda mfupi tu nitalitoa.
Mkuu, uliponiagiza kule nikachukue dawa kule polini, walikuja wasichana wawili, nikakuta wametupa hii chupa. Sasa sijajua ina nini mkuu wangu. Nimekuletea uangalie, sijui kuna kitu gani huko. Nimeogopa sana.
Walioitupa hiyo chupa walitupa kimakosa sana. Hiyo chupa humo ndani kuna binadamu na kuna nyoka. Sasa ili kuimarisha ulinzi wetu hapa, inabidi tuwatoe hao ili kuimarisha ulinzi, lakini huyo nyoka tutamuua. Sasa.
Asante kwa kutoa ndani ya ile chupa, lakini umenitoa ndani ya hii chupa kwa makosa. Umenitoa ndani ya hii chupa, lakini sina nguvu yoyote, naweza nikafa sasa hivi.
Usijali, hapa upo sehemu salama, wala haufi.
Nipo sehemu salama wakati sina nguvu na karibia kufa.
Takurudishia nguvu zako.
Nitashukuru. Hapa najihisi fresh. Asante kwa kunirudishia nguvu zangu. Lakini nataka nikuulize swali moja. Kwa nini umenitoa peke yangu wengine wakati ndani ya ile chupa tulikuwa wengi?
Historia yako haina utofauti na historia yangu. Hata mimi pia ni nyoka. Nilikuja duniani kufanya mambo yangu, binadamu wakaniamini na wakanipa uongozi. Ndio maana nimekutoa kwenye hii chupa. Japo ndani mwa hii chupa kuna jamii yetu, yani nyoka. Muda wake hujafika. Muda wake ukifika atamtoa, kwa sababu ana hasira sana. Kwa hiyo nikimtoa mapema atakuja haribu mipango yangu kabisa. Sasa nakutuma, nenda pale ulipokuwa unaishi, kawafanyie ubaya wale waliokuingiza ndani mwa hii chupa.
Sawa. Lakini nilikuwa ninadhani tutapata muda unielezee kiundani zaidi historia ya maisha yako. Ninaenda kuwafanyia ubaya waliodumbukiza ndani ya hiyo chupa. Japo hata wewe ukinibadilikia na wewe nitakumeza.
Imekuwaje umefika hapa? Na imekuwaje upo hai? Hali ya kuwa nina uhakika ile chupa iliteketezwa. Nani aliyekutoa ndani ya ile chupa?
Kutoka kwangu ndani ya ile chupa haikuhusu. Lakini wewe unajifanya mama huruma sana, lakini kumbe moyoni mwako kuna vitu unavificha. Hapa nimekuja kwa ajili ya kukuteketeza.
Wewe ni mdogo sana, hata kiganjani kwangu hujai, na unataka kuanzisha vita na mimi, na nitashinda.
Una nguvu za kunizidi mimi, na nataka nilipize maumivu mlionipa. Na maanisha nitakuua.
Ha, aha, nipo tayari kwa mapambano. Mimi na wewe tuone nani atakayeshinda vita.
Na mimi nipo tayari kwa vita.
Haiwezekani, nitamtafuta. Mimi nitashinda vita. Nipo tayari kwa vita. Nilikwambia nitakutafuta mimi mwenyewe. Nimekupata. Sasa leo nitakuonyesha. Unajifanya jeuri sana. Leo nitakuonyesha ubabe wako wote utaishia hapa.
Nilisema huwezi kunizidi mimi kwa nguvu.
Sasa nitakuonyesha ujanja wa nyoka ni nyasi, na leo nimekufuata kwenye himaya yako. Nitakumaliza kwenye nyasi zako.
Nimekwambia sikuogopi na huwezi kunitisha. Na leo upo kwenye himaya yangu, huwezi ukatoka.
Wewe ni mtoto mdogo sana, usiniletee jeuri. Nitakumaliza leo.
Wewe unaita hizo shoboshobo zako, wewe leo tu uone. Na sipendegi kuongea sana. Leo nitakuonyesha vitendo.
Shit! Mshenzi wewe, umenikimbia. Lazima nikutafute, lazima nikuangamize. Siwezi nikakuacha salama.
Binti, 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 mbona unalia? Hmm? Mbona unalia na kwa nini uko hapa? Hmm? Shida nini?
Naumwa na kiu.
Una kiu? Sasa kama una kiu, mbona miji mingi umeshindwa kwenda kuomba maji ya kunywa? Kwani nyumbani wapi? Hmm? Nyumbani wapi? Hmm? Niambie nyumbani wapi labda nikupeleke. Hmm? Niambie nyumbani wapi nikupeleke? Hmm? Nyumbani wapi?
Mimi kiu inaniuma.
Basi sawa. Utaniambia basi twende nyumbani kwangu sio mbali. Twende nikakupe maji, unywe, ukae utulie afu unaniambia nyumbani wapi nakupeleka, sawa? Haya, amka.
Shida nini tena jamani? Eh? Kitakuwa kimepanda eh? Basi nakuletea maji sasa hivi.
Ni ipi inakufanya sababu unaniogopa?
Nakuogopa kwa sababu nimeona kuwa wewe ni nyoka na sijawahi kuona binadamu akigeuka kuwa nyoka. Ni wewe kwanza.
Mimi ni nyoka tu. Nimekuja huku duniani kwa ajili ya kulipiza ubaya. Binadamu walinifanyia vitendo vibaya sana.
Kwani mimi nahusika? Mimi sihusiki. Nimeamua tu kukusaidia pale hivi kwa sababu mazingira niliyokukuta hayakuwa mazingira salama. Ndio maana nikaamua kukusaidia, lakini mimi sihusiki. Naomba unisamehe.
Kusema kweli ndio wewe uhusiki, lakini nalipiza ubaya kwa wote binadamu.
Mimi sihusiki. Kweli, naomba unisamehe.
Na kumeza leo.
Nisamehe mdogo wangu. Mimi sina hatia yoyote kweli. Sihitaji kumezwa.
Umechelewa. Sio muda mwafaka wa kuifungua hiyo chupa. Najua unataka kuwasaidia wenzako, hautafanikisha. Sio muda wako. Na waangamiza.
Naona umeshaanza kuingia kwenye himaya yangu. Umeanza kugusa ambapo hapagusiki. Naona unautaka eh? Unawashwa.
Utanifanya nini?
Ah. Utakufanya nini au sio? Hapana, sio kwema. Katika himaya hii imeingia hatari kubwa sana. Kwa hiyo hapa nipo naenda hivi ili niweke hali sawa.
Naonaje tuongozane wote kiongozi? Maana nimesema hali ni hatari.
Hapana, tusiongozane huku huku, hii hatari iliyopo huku wewe huiwezi. Ngoja niende, tutaonana baadaye.
Mimi sio mtu mbaya kwako, wala mimi si adui yako, ila yule unayemwita kiongozi hafai kuwa kiongozi na si mtu mzuri wa kuongoza jamii ya binadamu. Sasa naenda kumwangamiza. Yule ni nyoka. Nyoka na binadamu ni maadui, hawezi akaishi na binadamu wa kawaida. Lazima siku moja atabadilika na kuwadhuru. Kwa sasa haitakiwi uwe na mawazo na haitakiwi ukae peke yako, kwa sababu sehemu hizi ni tulivu sana, ni mazingira rafiki sana na nyoka. Sehemu kama hizi zenye maji, majani, nyoka hupenda sana, kwa sababu hizi sehemu ni tulivu sana.
We ni nani na umejuaje kuwa mimi natafutwa na nyoka?
Kama unahitaji kujua mimi ni nani, inabidi unifuate nikujulishe vizuri mimi ni nani na nikusaidie pia.
Sawa.
Wala usiwe na hofu, wala usiwe na uoga. Mimi sio adui yako. Nimekuleta kwenye mazingira haya nikiamini haya mazingira ni salama, hayana utatanishi wowote na hakuna kibaya kitakachoweza kukukuta hapa endapo mimi nikiwa hapa. Naona kwenye kichwa chako una ndoto nyingi sana, ila kwa mazingira tuliyopo siwezi nikazijua mpaka tumtafute kijana mmoja ambaye anajua kutafsiri ndoto, ndipo atatafsiri ndoto zako. Lakini unaandamwa sana na jamii ya nyoka. Kwa kuwa wewe umemuona nyoka, kwa hiyo hauwezi ukaachwa salama na nyoka. Jamii ya nyoka imekuja duniani kwa lengo moja. Lengo lao kuu ni kuongeza jamii yao kuwa kubwa. Wanachokifanya ili kuongeza jamii yao iwe kubwa ni kukutoa akili yako na kukuingizia akili ya nyoka. Hivyo unakuwa mtumwa wa nyoka na utafata agizo lolote lile, nyoka yoyote yule ambaye atakupa agizo. Kwa sasa upo hatarini. Bila kumpata yule kijana, sidhani kama utasalimika na nyoka. Tutamtafuta yule kijana kwa hali yoyote ile.
Sawa.
Bwana Afu kuna yule anakuambia wewe zu chu chu. Bwana, kumbe ni vitamu bana. Ni vitamu mno. Yaani nianze na kukushukuru sana.
Tena sana, kwa sababu ulikuja kwangu kama mteja. Wanasema mteja ni mfalme, mteja njoo bosi apone. Hayo pia ni maneno huwa tunayatumia kwenye jamii ya ulimwengu. Nahisi umefurahia majibu niliyokupa kuhusu ndoto zako, kama vile ambavyo umetumwa na Malkia wa ndoto kwangu. Lakini mimi pia nataka kukushukuru wewe kwa sababu ya kitu ulichonipa. Ukiangalia kitu ambacho sijakwambia pia, nina takribani miaka kama 19 hivi, 19. Sijawahi kukutana na mwanamke yoyote kimaumbile. Wewe ni mwanamke wa kwanza. Kiukweli una kiti chako sehemu fulani. Sitaki kuitaja ni wapi, nitakujaza bichwa sana. Lakini una kiti chako. Na hii yote ni kwa sababu tu umenipa kitu ambacho sijakitarajia kwenye moyo wangu. Yaani kiukweli nataka tu nikwambie kitu kimoja. Yaani umenifurahisha kiasi kwamba natamani kama kutakuwa na uwezekano sasa, ikiwezekana, lakini sio kilazima sana, kama kutakuwa na uwezekano wowote kati yako na yangu, katikati yetu tupitishe mahusiano ya kudumu, ikiwezekana hata uwe ni mke wangu, yani kwa maana kwamba hata kama mimi amekuja mtu amekuja kuangalia ndoto zake, basi wewe unakuwa unasaidia kutafasiri kama mimi nitakuwa nimechoka.
Na kwa kweli kuwa na mahusiano na wewe mimi siwezi. Mimi fanya tu vile ili unisaidie, ndio na mimi nikaamua tu nikusaidie hilo jambo lako.
Kwa maana kwamba umenipa lakini haujanipenda kivile.
Ndio.
Nataka kumaanisha kwamba labda pengine mimi siwezi au vipi, ila sawa, kwa sababu tu kikubwa mimi pia nimefurahi, nimefarijika kwa hilo. Asitokee basi mtu kati yako akakwambia labda hicho ulichokifanya ni kibaya, sio kitu kizuri. Nikwambie tu kitu kimoja, kuna wakati mimi siwezi kutafasiri ndoto vizuri, ni kweli, kwa sababu pia nipo kwenye mafunzo na aliyekuleta kwangu anajua kabisa kwamba mimi ni mtu fulani hivi ambaye nina uwezo wa kufanya hayo mambo. Sasa kama mtu atatokea atakushawishi vitu vingine vibaya viovu viovu, jua huyu anataka kukuharibia mambo yako. Mimi nitakachokifanya, nitamtafuta yule malkia wa ndoto, nitashauriana naye vizuri, kama kuna tiba yeyote au cha kufanya ili nyoka wawe hawakusumbui sumbui. Maana mimi kidogo sasa hivi alhamdulillah, Mungu atukuzwe na Yesu pembeni na mtume, hanisumbui sumbui, hawanisumbui. Kwa utaangalia namna na wewe kuweza kukusaidia nyoka siwezi kukusumbua. Unajua nyoka ni wabaya sana, nyoka ni wabaya sana, na wangekula ilibaki kidogo nyoka wewe wakule, wangeshakula saizi sijui ungekuwa unafanyaje, mimi nisingekufaidi. Lakini yote kwa yote ni kwamba wewe twende nikusindikize, na mimi naomba pia hilo ulifikirie sana, kwa sababu utamu ni utamu tu.
Sina na bana jambo lako. Mimi bana nifanye vile tu ili unisaidie.
Basi kama amefanya vile unasaidia, ukikuta ndoto nyingine njoo basi tena tusaidiane.
Ikiwezekana.
Hata nikikopa na kamimba si tayari, hapo mtoto silei, tunasaidiana. Kitu ambacho kinanisumbua dada yangu au tunashindwa kuelewana mimi na wewe ni kitu kimoja. Baada ya kumtuma yule dada aje kwangu nimtizamie ndoto zake, mimi nikamtizama, nikamwangalia, yani ni kama vile naangalia mama mjamzito, namtizamia kwa kweli. Nikamtizama nikagundua changamoto zake. Baada ya kuona changamoto zake, kipengele kinakuja kuanza wapi? Ni muda wa kunipa mimi pesa. Ambia basi dada, haya nipe pesa zangu. Oh kakaangu mimi pesa sina. Kama pesa huna nafanyaje? Mimi nilichokiamua nikamwambia, basi kwa kuwa mimi mwenyewe pia nina mambo yangu, basi mimi nimekusaidia mwenyewe kutoka moyoni. Na wewe utakuwa mimi unisaidie, ndugu yako na matatizo mengi. Matatizo gani kaka yangu? Nikamwambia mimi mwenzako mwa sio siri, nina mambo yangu mengi. Takriban miaka kama 19 hata 18 hata kuendelea. Sijakutana mimi na mwanamke kimwili, kingono, ngono zembe. Akaniambia kakangu, kuhusu hilo usijali, maana umenisaidia sana. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya lolote. Nikamwambia kama uko tayari kufanya lolote na mimi basi ni vizuri. Kiukweli mimi nilishukuru na nikafanya kila kitu vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu nashukuru kwa kunifanya mimi nipate fasiri ndoto. Leo hii imenifanya mimi niweze pia kupata mademu, kwa sababu kama napata mademu Najilamba muda wote, na mimi siku hizi naamini kuna siku kiwango changu kitakaa vizuri, kwa sababu naweza kuchuja chuja baadhi ya mambo. Nawashukuru sana jamani.
Hivi unakisikia unachokiongea?
Kwani jamani,
Hicho unachokifanya kinakuletea madhara wewe, na ukiendelea kufanya hivyo ujuzi wako utaupoteza, na nimekusaidia ili unisaidie. Sasa huko unakoelekea unaelekea kubaya. Hivi nyie binadamu mna akili gani? Hauwezi kuishi bila kufanya mapenzi. Je, bila huo ujuzi wako wa kutafsiri ndoto ungeweza kumpata huyo msichana? Ungeweza kufanya ngono na yule msichana? Sasa unakoelekea nitakurudishia huo mzigo wako endapo utakiuka masharti yangu.
eti mimi ni malkia na ninaheshimika. Malkia si kwenu, unaheshimika kwenu, kwetu sisi wewe Zuchu. Basi kama mimi nakukataa, sitaki ndoto, sitaki nafasi wa ndoto, kwa sababu mimi kukaa bila mademo sitaweza. Mimi najikataa.
Ulichokifanya sijakipenda na sio kizuri. Haiwezekani wewe ni mtoto wa kike unajilegeza kama vile kwa ulimwengu, yani humwambii chochote na ngono. Katanguliza ngono kuliko kula. Kwa kuwa wewe ni mtoto wa kike, inatakiwa ukaze, sio ujilegezelegeze. Na ukiendelea kulegea kama hivyo atakuzoea na mwisho akufanya kama mkewe. Usije ukarudia tena kufanya kitendo kama hicho.
Sawa, nishakosea. Basi tufanyeje ili mimi niendelee kuwa salama?
Kwa sasa siwezi nikakusaidia.
Mwenyewe.
Ai. Jamani. Jamani. Nimesha kukataa, tumekataana. Haunipendi, sikupendi. Hapo zamani kidogo tulikuwa tunapendana mimi na wewe kiurafiki, kwa maana ilikuwa nakupenda unanipenda, nakujali tunajaliana, nilikuwa nikikutii basi. Sasa ikafika wakati mimi na wewe tumegombana, na kilichofanya tugombane ni kwa sababu wewe akili yako na yangu zinakuwa zinapishana, na sababu ya kupishana ni kwamba mambo yangu mimi huyataki, tabia zangu mimi huzitaki. Nilipata bonge la pesa kali dem, ukahisi na enjoy sana, nikaona umeona kama mimi na enjoy. Pesa kali mwenyewe huyo wa hovyo tu, yani huyo ni wa hovyo tu, kingwendu mkubwa. Nikaachana naye, nikaachana na wewe. Haya, kufuatana majumbani kwa watu asubuhi asubuhi, shida nini? Mnataka nini tena kingine? Au kuna kitu mnataka kingine? Roho yangu jamani, naomba mnisamehe, mniache na maisha yangu kivyangu vyangu peke yangu, nimeamua kutulia zangu ndani.
Kwa mimi wa ovyo. Nilivyo kumalizia shida zako, sasa hivi unaniambia mimi wa ovyo, au sio?
We kingwendu.
Ha?
Sio kwamba waovyo. Hayo maneno mengine huwa yanatokea tu baada, lakini una utamu wako fulani, ndio, lakini sio wa kawaida. Kwa nini tuongee ukweli kati wa kawaida ndio.
Umemsikia huyu?
Kama sio labda nirudie tena. Tujue nikumbuke, nishasahau alikuwa na waza gani.
Hebu achana na hayo, sijaja kuzungumzia hayo leo.
Haya leo.
Kuhusu swala la kugombana mimi na wewe, hilo sahau. Yaani fanya kama halijatokea. Tuanze moja. Unisaidie, nikusaidie. Mpango ni ule ule, lakini kama nilivyokuambia, tamaa punguza, acha tamaa.
Ache tamaa. Sasa kama tamaa naacha. Sawa. Nikiwa na mademu wangu private special, unanikatalia. Hautaki niwe nao. Unataka mimi nifanye nini? Kwa sababu kitu ambacho mimi na wewe kimekuja kutugombanisha ni kitu kimoja tu. Sio, unanielewa? Ni baada ya kwamba mimi kunigombanisha na kaka kapenzi kangu. Haka kapenzi kangu mimi si nilikuwa nakapenda mwenyewe. Tumependana mimi na yeye. Kwa nini wewe unakuja kunigombanisha nako? Wakati nafahamu mimi hapa kuna mambo yangu nilikuwa napunguzia hapa.
Eti mpenzi wangu.
We koma, mimi sio mpenzi wako tena, ukome kabisa na ukomae we.
Sasa sio mpenzi wangu, kwani hatujafanya?
Kwa kama tumefanya unataka nini? Ndio unanisemea hapa au?
Si ndio? Haya basi sikusemei tena, utakuja mwenyewe kwa muda wako.
Unataka mwanamke, si ndio?
Yaani kiukweli kama mimi na wewe tunakubaliana kufanya tena kazi, kama tutakubaliana mimi na wewe kufanya kazi, sharti langu kubwa ni moja, kwa maana pale tulipogombania pale, sababu tuliofanya mimi na wewe tugombane, inataka sababu ile tuiweke sawa, kwa sababu ile ukipenda ile sababu ile, basi mimi na wewe tunafanya mambo yote fresh, tuna shida. Nataka kitu kimoja, huyu nani fanya mambo yetu nani, tukitoka tunaanza kazi upya. Nitajua kweli umenisamehe, tumesameheana. Tofauti na huku kwingine unayo ndani, hatuwezi kufanya tena kazi sababu utakuja tena mimi nataka tena tutagombana tena. Ili mimi tusigombane, niruhusu kwa huyu tu ndani.
Unataka uondoke na huyo?
Sio kuondoka tu naye, niingie naye ndani na shida yangu.
Basi ingia na mimi.
We. Eh?
Hujasikia?
Yaani kama ungerudia tena kidogo, unajua akili za mtani zinavyokuwa.
Basi ingia ndani na mimi.
Pia we safi tu, kwa sababu nilikuwa tunashindwa ni namna gani ya kutaka kukuanzia, lakini wewe mwenyewe safi tu, kwa sababu inaweza kama mawazo tofauti tofauti kuliko kaka Kingwendu. Hebu basi Kingwendu, Kingwendu utakuja.
Hey, Mondoi! Hey, tate! Hey! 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 Hey, bwana, hey! Ah, kiko wapi?
Jamani, nini kimetokea? Mbona mimi siwaelewi? Nasikia makelele tu makelele, shida nini?
Ah.
Kwa nini umeamua kumfanyia vile Ulimwengu?
Nimemkomesha. Nimemfundisha adabu. Ulimwengu ni anatamaa sana. Mimi nampa kazi, yeye ananidharau. Nitamdhalilisha vile vile, aibike vile vile kama mwanamke, kwa sababu hawezi akaniletea mimi jeuri. Lile ni funzo. Nataka ajue kuwa tamaa sio nzuri na asiwe na tamaa. Mtu kama yule inabidi nimkomeshe, hata siku nyingine atajifunza.
Sawa, lakini kumbuka Ulimwengu na yeye ni binadamu, ana hisia kama wanaume wengine walivyo.
Kwa nyie wanadamu, mtu anayetaka mambo yake kupitia mwanamke lazima amuoe, lakini ulimwengu ana tamaa na hana upendo. Kuna kupenda na tamaa, ila ulimwengu anatamani mwanamke na hampendi mwanamke. Sasa lile nililomfanyia litakuwa kama funzo, na siku nyingine atajifunza.
Lakini kumbuka, wewe ndio ulitaka sana aweze kusaidia binadamu pale wanapokuwa na shida. Hivyo ningeomba umsamehe kwa niaba yake.
Huwezi ukamwombea ulimwengu msamaha. Lazima nimkomeshe ulimwengu. Ulimwengu ni mtu mwenye jeuri sana. Hata binadamu mnapokosea huwa mnapelekwa mahabusu. Mkifika kule mnafundishwa adabu. Kituoni ni sehemu ya kufundishwa adabu wanadamu, ila mimi namfundisha adabu kwa namna nyingine. Lazima ajifunze.
Kwani umemuondolea hadi uwezo wake wa kutafasiri ndoto?
Sio hilo tu, hiyo ndo kazi yake kwangu. Lazima atanisaidia kuhusu hilo, na akiendelea kuleta za kuleta, nitamuongezea zaidi ya pale. Nitampa matatizo na mitihani migumu.
Lakini kumbuka anatusaidia sisi binadamu.
Unakumbuka siku ya kwanza ulipoenda kwa ulimwengu?
Ndiyo, nakumbuka.
Alikwambia kama huna pesa ulale na yeye. Sasa yeye anawasaidia binadamu wenzie ili apate ngono. Anashindwa kutafuta mwanamke wa kuishi naye, ila anatamani wanawake. Wewe ni binadamu, wewe na yule hamna utofauti. Unamwonea huruma sana, ila mimi mtu atakayekeuka amri yangu simuonei huruma na sina shida na yeye. Nataka anisaidie nami nimsaidie basi.
Sawa.
Leo ndo mwisho wa uhai wenu. Lazima niwaangamize. Siku zote jamii ya nyoka na binadamu ni adui. Siwezi nikawaacha mkatoka salama.
Hapana, usiangamize hiyo chupa, maana ndani mwa hiyo chupa kuna jamii yangu na watu wasiohusika. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kuwatoa hao watu, au unipe mimi niwatoe, alafu nitaondoka kama ulivyosema. Nitarudi makazi yangu ya zamani,
Umewezaje kufika mahala pangu pa kufanyia kazi?
kwa sababu uwezo ninao wa kufika popote pale ulipo wewe.
Japokuwa una uwezo, lakini huwezi ukanizuia mimi kuwaangamiza hawa. Leo wanahema kwa mara ya mwisho
Sitoruhusu hilo jambo litokee,
na linatokea. Hata utumie nguvu gani, leo huwezi ukanizuia.
lazima nizuie. Kumbuka nilikwambia mara ya kwanza tulivyokutana, umeanza kuingia kwenye himaya yangu, umeanza kunichokonoa, nimekuacha muda mrefu sana. Sasa leo ndio siku yako ya mwisho.
Utanifanya nini? Una ujanja gani? Hauwezi ukanifanya lolote, wala wewe sio chochote. Huna nguvu yoyote ya kunizidi mimi.
Ah, sina ujanja huo, au sio? Naona umeutaka zaidi, unatakiwa upewe. Nimekuchekea chekea sana.
Huna ujanja, huna cha kufanya, huna lolote, huna chochote, huwezi ukanifanya lolote.
Ah, siwezi kufanya lolote, au sio? Kula chini. Aha, kumbe mtoto laini kabisa yule. Sasa namfuata huko huko anakoenda mpaka aseme.
Mkojo umenibana. Mkojo leo wenyewe sina. Tabu kweli kweli. Shida tu. He. Hapa hapa pananitosha. Hapa nilibaki kusema mshoga yangu mganga nikajisaidie. Sasa nakojoaje jamani? Au ndo kwamba ili nikojoe mpaka nichuchumae kweli? Lakini kuna wamama wengine wanakojoa kikike, lakini Wanachuchumaa hivi. Chwa! Lakini mimi nikikojoa hivi nitakojolea msuli kwa kweli. Nakojoa kama mwanamke tu. Ila chaza kama mwanamke hapa nikikutwa. Hata vitabu vinasema mwanaume ukikojoa unatakiwa uchuchumae. Mimi nitasema nachuchumaa, hii ni suna kwa kweli.
We binti, unajifanya mbishi sana. Umeangamiza ndugu zangu. Yaani na hasira, na hasira, yaani natamani hapa hapa yani nikumeze yani. Sema muda wako bado. Ngoja nikajipange, nikirudi naondoka na wewe. Lazima nilipize kisasi. Haiwezekani ndugu yangu kafa, haiwezekani nikuache salama. Nilitaka niondoke kiamani, lakini wewe umetafuta vita. Naondoka, nikirudi lazima kisasi nilipe. Haiwezekani ndugu zangu afe hivi.
Laiti kama ningekuwa na sauti nzuri ya mahaba, basi ningejiita mimi ni Zuchu, maana namkubali sana. Lakini sauti yangu nikiimba mimi inakwaruza. Hii ikiwa ina maana moja kubwa kwamba mimi sasa nimekuwa demu. Yaani nikienda kukunya na kuchuchumaa, nikisema nikojoe na chuchumaa, kilichobaki ni kitu kimoja tu. Naomba tu mnisamehe.
Mkuu, mi naomba umsamehe huyu kijana kwa niaba yake, yaani msamehe sana, maana kama unavyomuona akili zake ikawa kama vile kafyatuka, anaongea mambo hayaeleweki mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Hivi wewe una akili? Unasikia unachokiongea? Huyu ndo mwenye makosa au wewe ndo mwenye makosa?
Nashangaa.
Unakumbuka mara ya kwanza ulikuwa una mtihani mgumu sana uliopewa na mganga, nikakusaidia. Nilivyokusaidia nikakwambia nawe unisaidie na uwasaidie binadamu wenzio pia, lakini ulinijibu jeuri, shombo, ukanitusi na ukapita hivi, si ndio? Ukaniona mimi ni taila, ni binadamu mwenzio. Sasa huo mtihani niliokupa ni mdogo, kilichobaki ni kukubadili sauti, uwe na sauti ya kike, uwe Zuchu kamili. Ingebidi kabisa na hizo nguo ubadilishe, uvae gauni au la siketi.
Kiukweli kwenye mwili wangu kumejawa na matamanio mengi, lakini leo hii nagundua kwamba mimi nimezingua, mimi ni mjinga jamani. Naomba msije mkanitangazia hata kwa umma, kwa sababu kweli wakigundua mimi hali nao nitapigwa winja, wakaweza kupiga winja kukaza, sitaweza mimi. Sasa nitakuwa niko sehemu gani mida hii jamani? Tamaa imeniponza jamani, dadangu, nitakuwa kama wewe mimi muda wote, kama nilivyokufanyia wewe na mimi nitakuwa nafanyiwa kweli.
Sikiliza sasa, unaongea sana, ila itakubidi hapa uombe msamaha ili usamehewe, urudishiwe maumbile yako.
Haya, nisamehe maumbile yangu, nisamehe. Nini unasema? Maumbile
Unaongea sana, omba msamaha kwa mkuu akusamehe.
mkuu, naomba msamaha kusamehe. Unasemaje? Nisemaje? Niambie maneno bana jamani.
Nyinyi binadamu wawili mnaoneana huruma sana, lakini huyu akili zake zimefyatuka, ni kama taila tu asiye na akili. Hapo unapoongea inaingia huku, inapita huku, inatoka huko, haelewi lolote, hajui chochote, hajui nani ndio anatakiwa kuomba msamaha, hajui nani mwenye kosa. Yeye ukiongea na yeye anajibu utakachoongea, yani kama mtoto.
Mimi hapo mnaposema mimi sina akili, nimefatuka akili, mnanikosea bure, mnanionelea. Mimi akili ninazo, akili zangu hizi jamani. Kuna wakati tu zinakuwa kama zina nani, lakini sio kwamba zinayumba, ndivyo nilivyo. Kama vile wima basi la kijuzi. Nisamehe.
Unamsikia anavyoongea? Anashindwa kuomba msamaha, anataka kuongea mambo ya ajabu. Mimi nitakuacha hapa, nishindwe kuombea msamaha. Mimi najua huyu hawezi akakuelewa bila
Sasa Na kurudishia mzigo wako, lakini kwa masharti. Nakupa huyu binti ulala naye siku 7.
Yaani kaji kila siku nitaangalia hizi ndoto zangu, niangalie ndoto zangu, unakaangalizia, unakaangalizia, ila kajitu eti akataka kuogopa kifo cha manyoka. Sasa kama kifo cha manyoka akataki nako jamani, kwa kweli. Ozoli, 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 ozoli. Unakavunja miguu, ozoli. Jamani. Hii mbona kama ni bahati ya mtende, mtende kuota kwenye maji. Ni kitu ambacho tunakifikiria watu wengi sana. Kama mimi ndugu yenu, mnaninyima hivyo vitu vyenu, mnaninyima kila siku vitu vyenu, mnaninyima sana. Nimekubali mnaninyima, lakini leo nakwenda kumaliza haja. Lakini nikitazama ni kama kamtoto Nadia. Hata kama ni kamtoto Nadia hapa kameshazimishwa, kamekula lungu la pembe. Mimi nikifika pale sina haja ya kupepesa macho. Hizi dawa za kutafasiria ndoto ili zisife niziweke pembeni. Kaa hapo nafanya vitu vyangu kama kamekufa, nakachipia shimo nakafunika, nakafunika kwenye shimo. Usiku na upwiru nakuja nafukua kaburi lake tena nakafukia, kesho kutwa tena na mambo yangu tena nakafukua tena nakafukua nakafunika nakafukua nakafunika kila siku. Yaani Mungu nakushukuru sana. Mungu sagodie, nakushukuru mno. Huu mzoga sitouacha. Huu mzoga ndapita nao every day, everybody. Kama Harmonize, everybody, everybody. Nitapita nao. Au nikiufukia utaoza. Huu nipeleke monchwari. Monchwari nikishaupeleka huu mwili, ukikaa pale monchwari kila siku namfuata yule mtu wa monchwari, namwambia oya, mtu wa monchwari, nipe ule mwili nikauzike. Naenda kwenye kuuzika, sio uziki na useti. Au yule monchwari kwa hela itakuwa ni kubwa, nikaongeza na popo bawa niweke kwenye friji lake, kwenye friji na kakunja kunja kwenye friji kwenye friji. Baadaye nakachukua na kujihudumia. Yule anamfukuza kwangu. Hapa alipo wazo zuri, nimfukie chini kila siku namfukua, nafanya mambo yangu namfunika. Au monchwa bwana sina moyo mafuja hapo, watu wengi wanakufa. Hapo wadumu wenyewe monchwari wa siku hizi nao wana roho mbaya. Unaweza kumpeleka mchumba wako monchwari, mwenyewe anampenda, unaenda kumhifadhi, watu wa monchwari nao wakamtaka pia. Sitaki. Mambo ni mawili, nikikosa friji na kumhifadhi huyu mtoto Nadia, huyu Nadia amekufa huyu, lazima afe, nyoka kaishi sana duniani. Nikikosa friji la kumhifadhi, basi naenda kumchimbia kaburi. Usiku nafukua nala vitu vyangu, mchana nala vitu vyangu. Ni mimi tu kujipangilia muda wangu. Nitampaka chumvi mwili mzima kama papa asioze.
Vipi kuhusu ule mpango niliokukabidhi kwa ulimwengu?
Yaani kuhusu ulimwengu kwa kweli mpaka sasa hivi tunavyoongea hakuna chochote kilichotokea, hakuna lolote lililotendeka.
Na vipi kuhusu kukutamani?
Kunitamani ni kama kawaida yake, nadhani wewe mwenyewe unamjua. Kunitamani hawezi kuacha hata siku moja, ananisumbua kila siku.
Ila hajakufanyia kitu chochote.
Amna, hajanifanyia kitu chochote.
Kuwa makini sana, na kadri siku zinavyoenda zidi kumpagaisha ulimwengu, zidi kumtamanisha, ila usiwe legelege sana.
Sawa, mimi ukiongea wewe siwezi nikakupinga hata siku moja, na kusikiliza kwa chochote utakachoniambia mimi nitafanya.
Okay, basi sawa.
Sawa.
Ndugu wa wote, Kazi ulionipa nimeianza kwa kweli vizuri tu, japo bado kwa sababu kila nikijaribu kuangalia hali ya hewa inavyoenda, upepo, nahisi itakuwepo kwenye period. Ndoto hazikai, mafaili ninaposema kuchekecha hayakai. Sasa navikuwa kwenye period, nahisi sasa unakuwa unanielewa, sababu usinikasiriki. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kukusisitizia, usiwe na wasiwasi na uwe na imani na mimi. Mimi mbona sina mbambamba, tutakubaliana kufanya kazi, tutafanya sawa.
Yule msichana hajakuelezea chochote?
Si ndio kama hivyo, yaani mimi mwenyewe ndoto hazikumbuki. Nitajaribu kwenda kutoka vidawa vyangu huko porini, nitamwekea usikioni muda wa kulala ili akiota mimi nisikie moja kwa moja. Lakini nahisi ile ipo kwenye period. Ndoto ndio maana hazikai. Ndio maana nataka tumie njia ya pili mbadala.
Njia gani?
Ndio hiyo ya kwenda kuchukua vijani porini kuja kumwekea kwenye sikio hivi.
Ole wako uharibu masharti uliyokupa. Ole wako nivurugie ibada. Nitakuua na kusisitiza. Ole wako nivurugie ibada.
Basi naomba nikuombe jambo kama hutojali. Nusu moja.
Ruksa.
Hapa tuko wenyewe. Tunazungumza peke yetu tu taratibu. Ifike wakati ndugu zangu, na mimi nyuma dunia atawatuma. Najua mnaweza kuwa mimi ni tamaa, lakini hakuna mwanaume ambaye anaweza kukaa miaka 8 mfululizo. Labda mimi ndo nimekaa 15 miongo kama mmoja na wiki kadhaa. Lakini hivi ukiniangalia kweli mimi kwa muonekano wangu huu, hivi nitaweza kweli kupata demu? Jibu ni kwamba siwezi. Mademu wote watachukua mimi ni kiande. Sasa kitu ambacho nakitaka, yule demu pale kwangu ni kama mbuzi katika kwa muuza supu. Sasa kama yule demu ni kama mbuzi alifika kwa muuza supu, mimi pale naomba kama itawezekana.
Naona unaanza kuvunja masharti niliyokupa.
Sijamaliza. Huwezi jua kama nataka badilisha maneno juu kwa juu unajua. Maneno huwezi kuyaongea japo unakazia wewe. Naomba kama hutojali. Kwenye zile siku ambazo umenipa, siku moja tu mimi nimalizane naye. Alafu siku nyingine tu nitakafanya kazi yangu kwa ufasaha. Na hii pia inaweza kuchangia hata mimi kutokuota ndoto. Sikufichi, tangu siku ile ulivyorudishia mazingira yangu yamekuja na kasi kubwa sana. Yaani yamekuja na hasira muda wote yao kama maji yanayofunguliwa bombani. Muda wote tu. Rahisi muda mwingine mimi ni punda au mimi ni mbwa. Lakini namna nitaka nifanye bila kukuomba, nikahisi tu nikiwa bila kukuomba naweza nikanasia kama mbwa. Nikaza mambo ya kutukana tena akawa nizunguka. Nikaaibika. Ndio maana nakuomba. Au kama pia unaona wivu, unasema bana mimi mzee anakuonea wivu, hata wewe nakupenda kama unanipenda pia call me. Text. Nikubalie basi nimalizane naye yule. Simpi mimba.
Hapo ndo tunapoanza kuvurugiana. Nilikwambia usifanye chochote yule binti,
Ndio maana nakuomba.
na tukakubaliana, na sasa hivi unakiuka masharti. Huoni kama unanivurugia mambo? Unabadilisha mada. Unahitaji mwanamke, tafuta mwanamke uoe.
Basi haya mimi nitafanyaje? Ndio umeshasema wewe.
We, koma wewe. Hivyo una akili wewe?
Lakini kweli
Yaani unajua unanivuruga wewe.
jamani, hapo unapokwenda ndio pale ambapo ni pabaya, na ni pabaya kabisa. Yaani utakuwa umenichokonoa sehemu mbaya sana, utakuwa umenigusa sehemu ambayo ni mbaya. Wewe na mimi, mimi na wewe, nani anajua kutafasiri ndoto?
Yaani ungejua unaponitibua wewe. Mtafasiri gani wa ndoto? Humu ndani nimeshaota ndoto ngapi? Nikikwambia nitafsirie ndoto eti hadi ushiriki na mimi. Yule mkuu wako alikupa maagizo gani? Alikupa masharti gani? Na kwa nini uyakiuke?
Mkuu gani jamani, mkuu? Na hata huyo mkuu sichokijua huyo mkuu muda si mrefu atakuja kuwa nani hii, huyo mkuu mama yangu tu atakuwa ndo maana yangu.
Wewe unanivuruga, nitakutia kichwa wewe.
Kweli?
Na uniache niondoke. Wewe.
Basi sikiliza, mambo yasiwe ni mengi, tufanye kitu kimoja, tufanye kwa sababu tulikuwa siku 7 sijui 10, Salama. Hata yule mkuu wake yule kanishangaa, umemwachaje salama? Kwa nini usimfanye? Kwa sababu mtoto nataka kumfanya. Mtoto anataka ufanye umfanye, mtoto anataka ufanye unafanya. Mimi nitaonekana mimi mjinga, mwanaume mjinga. Kwa kama kuna uwezekano, sio kama. Tuzame ndani tumalizane, tuendelee na mambo mengine jamani. Kweli hata wewe jamani. Ehe, ni bora hata ulipokuja wewe mwenyewe mkuu, kwa sababu huyu anazingua. Haiwezekani mimi nataka nimtafasiri mtoto anakimbia kimbia jamani, hii mambo inawezekana vipi jamani? Bora ulivyokuja anataka kunikimbia huyu bana.
We, mwambie ukweli. Naomba umwambie ukweli mkuu. Huyu humu ndani kila siku ananisumbua. Nishaota ndoto zaidi ya 4.
We.
Namwambia nitafasirie, analeta yale yale mambo yake hadi nishiriki naye ndo nitafasirie ndoto.
Naona masharti niliyokupa yamekushinda.
Hapana. Mimi hajanishinda. Lakini mkuu, unaona mmoja na manguo meusi hizi ni shari, lakini vaa vitu vangu. Ashumu nani yangu mimi ipo kwako, alafu nalala mwanamke kama huyu Piscal dem, alafu huyu dem usiku muda wa kulala yeye eti hataki kulala mzee wa nne, nataka tukumbatiane, alafu tusinanihiane. Hivi hata ni wewe mkuu kweli ukivaa vitu vangu utaweza? Jibu ni kwamba hauwezi. Sasa kama hauwezi, mimi ndio nikamwambia basi katika siku zile 10 sijui 7 tuharibu siku moja, kwa sababu ningemwacha hata wewe, hata ni wewe, haki ya Mungu ningemuacha ungekuja kuona mimi mwanaume fala. Nimeshindwa kuwa fala, nikamwambia nijiongeze tu mkuu.
Nimeshakuonya zaidi ya mara 3 na bado unakiuka amri zangu. Sasa leo nakuua.
Bana, acha mambo yako.
Jamani.
Mume wangu.
Kaka.
Kaka.
Mdogo wangu jamani. Bora hata umepona jamani. Hatukutegemea.
Mwalinda uli.
Anasema mmeshindaje?
Sisi hatujambo mganga. Na tunashukuru kwa hili lilotokea.
Msishukuru kwa hilo. Mshukuru tu amekohoa. Sawa? Mwamwiza kuliamba liamfipa. Hakuna linaloshindikana. Ili amba liamfipa. Hakuna kinachosindikana. Kijana wenu anachambuliwa na jambo moja. Ili jambo moja nataka niwaambie. Nikishawaambia hili jambo, akipata nafuu kabisa ya kuruhusiwa hapa, najua mtasisitiza sana.
Ndio mganga.
Kijana wenu ni mzinifu. Jambo moja linalomtesa ni mzinifu. Nashukuru mliwahi kumleta. Mlivyowahi kumleta, kuna kinga nimetumia. Hizi natoka na Manyere Nkansi. Zingine nimezichukua Mpanda Katavi. Kwa nimezitumia hizi zimesaidiana. Hata wale wote waliotaka kumzuru wameshindwa. Hili ni tego linatokea katika nyeti za wamama. Nyeti za wamama zinawekwa matego. Kwa hiyo alikuwa amekumbana nalo. Ndio maana yupo katika hali hiyo. Kwa saa hizi niseme ukweli, au kwa leo hamtaweza kuondoka naye.
Kivipi tena mganga, na ndugu yetu amepona?
Unajua mama, toka mnafika ule mlima wa Ryamba lya Mfipa kulimaliza, nikiwapatia tu huyu mtafika naye ni maiti.
Kivipi mganga?
Swali zuri. Kuna kinga ambazo inabidi nimpatie, hizo ni kinga za mwisho. Hizi ni kinga za mwili. Popote atakapopita aonekane mtu ngangari, mtu imara, hata aliyeweza kumfanyia vile vitu amuogope. Sijui hapo tunaelewana?
Tunaelewana mganga.
Vino navwanga mtatiratira.
Anasemaje? Anapoongea msisahau.
Sawa mganga.
Sawa mganga.
Lakini sasa hata mkirudi msitoe siri yoyote kwa majirani.
Unamsikia mganga vizuri? Manake wewe mdomo wako haujavaga zipu. Umsikilize vizuri mganga.
Namsikia dada.
Alafu huyu nimemuota kwenye ndoto. Eti huyu ni malikia wa ndoto. Alafu huyu eti ni demu wangu sijui.
Kaka.
Ni mkeo.
Alafu huyu nyoka huyu. Nimeota.
Kaka unaoza hata hapa.
Mganga, mbona unakuwa unalopoka?
Nimewaona kule kuna mtoto mwingine anaitwa Nadia, nimewaona wengi, nimewaona huko. Huyu anataka kuniua huyu.
Shem, hiyo ni ndoto tu.
Kaka.
Hiyo ni ndoto.
Huyu mdogo wako mzati huyu. Huyu hapa dada yako, huyu hapa shemeji yako, mi mkeo.
Alafu huyu si ndio nyoka huyu?
Huyu msaidizi wa mganga.
Hamna nyoka hapa kaka.
Shem, mimi nadhani hiyo ni ndoto.
Bada.
Na ndoto kama unavyozijua siku zote haina kwenda. Kwa hiyo acha nikupe. Hiyo ni ndoto.
Haya, nashukuru nimepona kwa sasa.
Basi mtafanya kumwacha na mke wake amalizie hiyo kinga, basi ataruhusiwa muda wowote.
Basi sawa mganga, sisi tunaomba ruhusa tuondoke.
Haya haya, katirume.
Kaka, lakini umesikia?